Kwa moja kutoka jijini Mbeya hapa Mbarali ambapo Young Africans alikuwa kwenye mchezo wake dhidi ya IHEFU, mchezo ambao umetamatika kwa Young Africans kupoteza goli 2-1. Godi Yanga ametoka mbali kabisa na uwanja, amekaa mbali kabisa na uwanja. Kwenye kichaka hiki ndipo ambapo sisi tumekuja kumkuta Godi Yanga. Amekuja saa ngapi? Ni baada ya mechi kuisha au kabla ya mechi? Sisi hatufahamu, ila Godi Yanga tumemtafuta kweli kweli nje ya uwanja huu wa Highlands Estate tukamkosa. Huku ndiko ambako tumekuja kukutana na Godi. Tunaenda kuzungumza naye azungumze amejisikia vipi baada ya kupoteza hii game. Kaka, pole sana kwa matokeo.
Asante.
Mechi imeisha, wewe tunakukuta hapo. Umekuja saa ngapi kwanza?
Baada ya mechi kuisha, mi nilivyoona goli mbili tu nikaona haina haja ya mechi kuimalizia. Nikaona ni kama taswira inanijia ya mchezo uliopita wa ligi kuu ambapo tulicheza dhidi ya IHEFU katika uwanja huu. Kwa hiyo nikajua kabisa hapa yaliyotokea yale yanaweza kajirudia, kwa sababu goli tumepata goli la mapema kama ambavyo tulipata goli la mapema mechi iliyoisha. Alafu aliyefunga ni midfield na mechi ile alifunga Bangala. Alafu faulu alopiga Tigere na goli ambalo lilifungwa siku ile, yani kisu, yani ni hivyo hivyo the same. Kwa nikaona mechi imejirudia, nikaona hapa hakuna tena kinachowezekana, hata akaingia Messi, aingie Maradona, aingie nani, hii mechi tunapoteza. Kwa hiyo kuna namna viongozi wanatakiwa, tukiingia Mbarali kwa mara nyingine tujiandae tofauti. Inawezekana sana wale jamaa kuna mbinu mbadala ambazo wanazitumia kucheza mchezo dhidi ya Yanga wanapokuwa Mbarali. Haiwezekani Yanga kwenye historia yake tangu kuzaliwa kwake, kile kiwanja ndo kiwanja pekee ambacho hatujawahi kupata matokeo ya pointi 3. Yaani uwanja wa IHEFU wa nyumbani hatujawahi kupata alama 3. Hii ndio imekuwa mara ya kwanza kwenye historia tangu kwa Yanga ianzishwe. Viwanja vyote tunaenda tunapata alama 3. Kwa nini Mbarali? Kwa nini IHEFU? Inawezekana IHEFU anataka kuleta tabia ambayo ililetwa na nakumbuka Lipuli ya Iringa, na mpaka leo imepotea kwenye taswira ya mpira wa Tanzania. Labda IHEFU ndo ndicho wanachokitafuta. Wanatafuta uhasama na Yanga ili wapotee kwenye taswira ya mpira wa Tanzania. Ila kwa sababu ndo wanachokitafuta watakipata.
Ni wanatafuta uhasama kwa sababu ya kuwafunga, kwa sababu kazi yao ni kucheza na wanatafuta pointi tatu muhimu. Godi, IHEFU kuwafunga nyinyi mara mbili ni kutafuta uhasama.
Haiwezekani, mechi ziko nyingi za ligi kuu, ina uwezekano wakashinda mechi nyingi sana. Lakini mechi iliyopita tu kwenye uwanja huu walifungwa na KMC hapa hapa Mbarali. Lakini kwa nini wanakuja Yanga wanashindwa kupata, wanapata matokeo na Yanga? Kwa nini wamekosa matokeo na KMC? Yaani wao wanawekeza zaidi nguvu zao kwa Yanga. Kama ambavyo unamuona Sopu anawekeza zaidi nguvu kwa Yanga, mechi zingine haonekani, ndivyo ndo IHEFU nao wanafanya hivyo hivyo. Kwa hiyo wao wanataka wakicheza na Yanga ndo wawekeze nguvu zao kutufunga sisi. Sisi tumepokea matokeo, tumepoteza mchezo, lakini ligi wala haijaisha. Sisi tukizungumza kwenye swala la ligi kuu tunasema kwamba hata msimu uliopita tulipoteza na IHEFU na bado tukawa machampion. Kwa hiyo kupoteza ni jambo moja, ligi ni marathon, ina maana ni kuhesabu kwamba kwenye mbio zako ucheze mechi gani na mechi gani ili uendelee kuwa title contender, uendelee kuwa champion wa ligi. Kwa hiyo leo tumepoteza mchezo, hatujapoteza kombe la ligi, lakini nafasi bado ipo. Tunachokiona sisi kwa IHEFU, wametutafutia uhasama wa kupotea kwenye dira ya mpira wa Tanzania. Kilichomtokea Lipuli FC baada ya msimu kumalizika, Mwenyezi Mungu akitujalia uhai, nitalizungumza hili baada ya IHEFU kushuka daraja.
Mabadiliko aliyowafanya mwalimu Gamondi, wachezaji wa saba ambao tumewazoea kuona wakianza, kina Khalid Aucho, kina Mudathir Yahya, kina Yao Yao, kina Maxi kuanzia nje, labda yawezekana ikawa ni sababu ya kufungwa.
Hapana, hakuna sababu, kwa sababu sisi tuna quality kubwa sana wachezaji. Wachezaji ambao wako nje na wachezaji ambao huwa wanaanza siku zote. Quality hazijapishana sana. Na hata kama zimepishana basi zile quality ambazo ziko benchi ukifananisha na timu za ligi kuu nyingine, bado utagundua kwamba tuna quality kubwa kuliko hiyo timu nyingine. Kufungwa ni sehemu ya mchezo. Tumepoteza mchezo leo, Ni sehemu ya mchezo, lakini kusema kwamba mwalimu alivyofanya rotation ndio imesababisha sisi kupoteza mchezo, mimi sikubaliani nayo. Lakini hata wale ambao walioingia walitumia muda mwingi kucheza mechi, wangeweza kama wangekuwa wako sawasawa kuicheza hii mechi, walikuwa na uwezo wa kufanyaje, wa kupindua matokeo. Lakini niseme inawezekana IHEF walijiandaa, wanajiandaa msimu mzima kwa ajili ya kucheza na Yanga na wameshapata alama zao, inawezekana kwao msimu wameshaumaliza. Hicho ndo ambacho naweza kusema, lakini kwenye swala la rotation walioanza wamecheza vizuri, tumepata goli mapema na hata walioingia wamecheza vizuri zaidi, lakini ndio hivyo mchezo, naweza nikasema ni siku mbaya kazini, na siku mbaya kazini tunaipokea. Sisi ni mashabiki ambao tunaelewa mpira, kuna siku mbaya kazini inatokea, na mpira huwezi kushinda kila siku. Kama Barcelona walikuwa na Messi na walikuwa wanapoteza mchezo, wale PSG pamoja na kusajili kote kina Messi sio kina nani, na bado walikuwa wanapoteza. Unaona jana Arsenal kapoteza mechi na timu dhaifu tu, sio, unanielewa? Manchester United kila siku anapoteza, Man City na ubora wake wote ligi kuu ya Uingereza kapoteza juzi na nani, na Wolves. Kwa hiyo kwenye mpira kupoteza imo, yani imo, tumepoteza na sisi tumepokea matokeo, lakini tunachokiona kwamba kama viongozi tunapoenda Mbarali kwa mara nyingine, tunaomba hii iwe mara ya mwisho, kwa sababu safari ni ndefu sana ya Mbarali, lakini inatengeneza mazoea, inatengeneza mentality ya kwamba tunapoenda Mbarali basi tunaenda kuacha alama tatu. Hii kitu inatakiwa ipotee, inatakiwa ifutike. Kuifuta ni wachezaji na viongozi wetu ambao wanaiandaa timu, wanajua sababu ambazo zinatokea. Unaona leo mechi inavyochezwa, goalkeeper tunajua zile ndio mbinu ambazo zinatumika, lakini wachezaji anataka kurusha mpira, anasukumwa, unatokea ugomvi, dakika zinapotea bila sababu. Bodi ya ligi, kuna kitu ligi kuu ya Uingereza ambako tunasema mpira tunauangalia kwa ukubwa, tunaangalia mpira duniani. Mpira unapochezwa dakika zinazopotea huwa zina mazingatio, hawatumii kifaa kingine chochote, ni kwamba stopwatch inafanya kazi yake vizuri, refari muda wake ambao anakaa nao na saa, linesman yule ambaye yuko kamisa, wako makini na muda. Hatuwezi kuwa tunacheza ligi kuu dakika 60 mpira umeisha, hatuwezi. Yaani mpira lazima uchezwe kwa dakika ambazo FIFA wanazitaka zichezwe. Kwa hiyo kama mpira unapotea kwa dakika 30 au 25, wewe weka 25. Mpira umesimama kutoka dakika 85 mpaka dakika 92, ni dakika 7 zimeongezwa. Aliyeongeza dakika kaongeza dakika 6, zimechezwa dakika 2. Sio sawa. Kwa hiyo wanapoamua kupoteza mpira, yani mchezaji amekaa chini, refa anamsubiri ampe kadi ya njano, mchezaji kagoma kunyanyuka na ananyanyuka anatembea. Wale ambao wanabeba wagonjwa Msalaba Mwekundu wanakuja wanambeba mchezaji, wanaenda naye hatua mbili, wanageuza, wanakata kona, wanazunguka, wanatengeneza mduara, wanatembea hatua kama unaweza ukasema wale askari ambao tunasema Mama Samia siku ya kukagua gwaride wanaambiwa waende kwa mwendo wa pole. Yaani mtu kambeba mchezaji ambaye yuko injury, kumsogeza tu uwanjani pale, wanabembelezana. Refa unashindwa ku make time, unashindwa kuangalia muda. Sio sawa. Uingereza dakika zikipotea namna hii, unakadiria unaongeza dakika hata 15, dakika 20. Hiyo yani ni kawaida, kwa sababu watu wanataka mpira uchezwe. Mpira uchezwe kwa dakika nyingi, lakini tunapokea matokeo na wala haitupi shida. Tunajua michezo inayofuatia tutaenda kushinda.
Vipi sasa tuseme kwamba safari ya ubingwa imeingia doa na hii ni kama rehani kwenu, ubingwa wa msimu huu umeweka rehani?
Hapana, safari ya ubingwa haijaingia doa. Hii ni ligi na nimekwambia ligi ni marathon. Chochote kinachoweza kutokea kwenye ligi kuu ni kwamba unacheza na timing. Unaweza ukafungwa michezo miwili, ukafungwa michezo mitatu na bado ukawa champion. Msimu uliomalizika sisi tupoteza michezo miwili, lakini aliyekuwa nafasi ya pili alipoteza mchezo mmoja, lakini bado sisi tukawa champion. Kwa nini? Tulichanga karata zetu vizuri. Unajua kuna mchezo wa kutoa sare, kuna mchezo wa kufungwa na kuna mchezo wa kushinda. Lakini tabia ya champion, mchezo wa kutoa sare na uwezo kubadilisha kwa ushindi, kama ule tuliocheza na Na Namungo mchezo ambao walikuja kwa ajili ya sare, sisi tukashinda. Lakini ule mchezo ambao utakuwa unastahili kupoteza, ukiupoteza kubali umepoteza, ili ujipange kwa ajili ya mchezo unaofuatia kwa ajili ya kutafuta alama tatu.
Shukrani sana Godi.
Kila la heri.
Ila kufungwa kuna uma eh?
Kawaida kwa mtu ambaye anafuatilia mpira vizuri.
Lakini maumivu si yapo.
Yaani yes, maumivu yapo unapopoteza mchezo lazima wewe unaona hatari yangu ya kawaida ya kuzungumza huwa siko kwenye shiti zangu.
Kinyonge sana leo.
Yes, tuangalie michezo inayofuatia na uzuri waliokuwa nafasi ya pili, nafasi ya tatu nyuma yetu ni Simba. Na wao wanacheza kesho.
Hapa hapa Mbeya.
Tusubiri kuangalia hapa hapa Mbeya na wao tuone matokeo yao. Lakini anayeongoza ligi mpaka sasa anaongoza kwa alama moja na bado ana michezo mingi, bado hatujakutana wenyewe kwa wenyewe. Kuna nafasi kubwa sana kuchanga karata zetu. Tuna michezo ya kukutana wale watatu wa juu, kwa sababu IHEFU yeye ni mpigania kushuka daraja ya miaka yote, na safari tutamshusha. Yaani acha ametupotezea leo alama tatu, lakini tutamshusha. Ila pale ambapo tunasema wanaogombania ubingwa, tukiwemo sisi, wakiwemo Azam FC, wakiwemo na Madunduka. Azam anaongoza, yuko mbele yetu kwa alama moja. Kesho anacheza Simba, tasubiri tupate matokeo ya kesho. Baada ya matokeo ya kesho ndio tutajua kama watakaa mbele kwa alama tatu au na wao watakuwa nyuma yetu au na wao watapanda kwa nafasi ya pili, ili tujue nini kinaendelea. Lakini nasema kwa sababu bado hatujakutana wenyewe kwa wenyewe, hizi timu tatu zitakapocheza mechi zote, kwamba sisi tumecheza na Simba, tumecheza na Azam, na Azam amecheza na Simba, amecheza na Yanga, na Simba kacheza na Azam, kacheza na Yanga, pale tutapata taswira halisi ya nani anaenda kwenye kuchukua ubingwa wa ligi kuu Tanzania Bara.
Shukrani sana ndugu yangu Godi.
Siku mwema.
Bwana, hapa ni kutoka Mbarali ambapo Young Africans alikuja hapa kwenye mchezo wake dhidi ya IHEFU na amepoteza goli 2-1. Godi neno lake la mwisho amekuambia wana shughuli moja tu msimu ni kumshusha IHEFU. Bwana, tuko hapa, endelea kutufuatilia kwa mambo mengi na makubwa zaidi.